Kenya Kwanza leaders have lauded President William Ruto's administration for driving national development and safeguarding public health. At the same time, National Assembly Speaker Moses Wetang'ula has signaled his political ambitions, saying after supporting President Ruto in 2027, Western Kenya should position itself to contest for the presidency in 2032. Elvis Kosgei with more details.
Speaking during the 43rd anniversary and Thanksgiving service of the ACK Diocese of Eldoret, the Kenya Kwanza leaders condemned the rising cases of student unrest, school strikes, and destruction of school property across the country. They urged students to embrace discipline, tolerance, and peaceful coexistence.
Kantin ambaye inawekwa kwa compound ya shule, mimi kwangu nataka kusema iondolewe, kwa sababu ndio wenye kuuza viberiti, kuuzia watoto kuchoma shule. Kama wasichana wameanza kuwa wenye kuchoma wasichana wengine, wamechoma watoto pale, na nilipouliza tukapata ni wasichana wamechoma wasichana.
Bishop aombee PS wa education kwa sababu ile utterance alitoa juzi kwamba wewe una negotiate mambo ya education, mambo ya exam na mwanafunzi ijawahi fanyika Kenya. He is the only PS anasema kaa chini na mwanafunzi mwambie, "Are you ready to exam ama tusongeshe?"
On public health matters, they commended the government efforts to strengthen the country's preparedness against Ebola outbreaks.
Napongeza Rais Uhuru Kenyatta, wakati ule aliweka sahihi kujengwa kwa quarantine kuzuia magonjwa. It was 2015. Wale leo wanapinga hawaelewi wanapinga nini.
President Uhuru Kenyatta alisign agreement. Hiyo ni preparedness ambayo in case tuwe na maafa inakuja, tunakuwa na mahali watu wetu wagonjwa wanapelekwa. Lakini wachochezi wamekimbia kusema rais ameleta Ebola Kenya.
Elsewhere in Western, National Assembly Speaker Moses Wetang'ula hosted thousands of youth at his rural home, where he explained his 2032 ambitions, backed by legislators who accompanied him.
Na hiyo safari sitaenda peke yangu. Kwanza lazima nisimame na watu yangu, msimame na mimi. Jambo ya pili, lazima tufanye urafiki.
Sisi kama wabunge kutoka magharibi tumeamua kwamba Weta ndiyo ng'ombe tunapeleka mbele 2032.
Leaders urged the youth to take advantage of the government's waiver of the ID replacement and first-time registration fees. Elvis Kosgei, KTN.